Mabibi na mabwana, habari za mida yako. Siku ya leo ni siku nzuri kabisa ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhana, na tunashukuru afya ni njema. Kwa wewe ambaye ulio mbali, kama bado upo kitandani na komba na kusalimu, na kama ndo bado umeamka unaanza chakachaka zile za siku, kwa nakuombea Mungu akubariki. Na siku ya leo ndugu yangu tena tupo naye ambaye sio mgeni kwenu, ambaye mnamzoea kumuona sana kwenye runinga yako na kupitia kipindi chetu cha Fact of Life kupitia Alobo Vibe. Oh, leo tunataka tuzungumzie mada fulani hivi amazing ambao wage na inasumbua sana kwa watu ambao wameolewa, ambao wapo kwenye ndoa. Ni ile mada ambayo inasema kwamba umetoka umeacha simu yako ndani, bahati mbaya una mtu wako wa nje, tunamaanisha mchepuko, umeona, na unakuta mchepuko amekupigia simu, cha ajabu umekuta mke wako ndo amepokea ile simu pale. Sasa ndo umeingia ndani, nini la kufanya, neno ufanye ili utulize ile ghasia. Lakini kupitia Fact of Life na kijana wetu hapa anaitwa Bimwara atafafanua nini alichokifanya, maana iliwe kumtokea na yeye, maana mpaka sasa nipo naye, vipo vingi sana ambavyo vimemkuta kwenye ndoa, kwa kupitia njia ambazo alizozifanya na akatuliza ile ghasia, kwa atatuambia nini ambacho alipitia. Bwana kaka Bimwara, mambo ni aje?
Ah, poa mzee baba, inakuwaje?
Safi, habari za siku.
Ah, fresh kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, karibu tena.
Asante.
Bwana kaka Bimwara, kama ulivyosikia mada hewani ambayo ipo kabisa ni uliokuwa kwenye ndoa kama ulivyojieleza, na ipo simu ambayo ulikuwa unapigiwa na mchepuko wako. Bahati mbaya kuna simu ambayo uliyosema kwamba iliingia ghafla, umeona, na mke wako akaipokea. Sasa tunataka tujue ulitumia mbinu gani pale kwa kumtuliza mkeo ili asijui na asijui kama ule ni mchepuko, ulimtumia nani na ilikuwa kwaje?
Okay. Asante sana.
Na
Kwa sababu umeniuliza nitaongea. Yaani nataka kusema kwamba kwanza ndoa kama ndoa inatakiwa iheshimiwe.
ni kweli.
Umeelewa? Kwa sababu ndoa kama ndoa ni kitu ambacho kinaunda familia.
Naam.
Na hiyo familia ni ya baba pamoja na watoto na mama.
Mama.
Kwa hiyo kuna heshima inatakiwa ifuate pale. Japokuwa vijana wanatoka nje ya ndoa kwa michepuko, sio kwamba labda anaachana na aga mke kwamba mimi naenda kwenye michepuko, anaenda kisiri. Na anapoenda kisiri, yani hataki mke wake ajue. Na kama hataki mke wake ajue, kwa sababu anajua kwamba baadaye inaweza kaja kuleta ghasia kubwa sana ikaniharibia ndoa.
That's
Ya, kwa kila mmoja anakuwa anatoka kwa kisiri zaidi sana.
kwa kisiri na
Kwa hiyo ilipotokea mimi nimeacha simu, nilikuwa nimetoka kidogo, nimeweka simu kwenye chaji, simu iliita. Bahati mbaya mke wangu akawa amepokea. Basi mwanamke ambaye ninayemtongoza mitaani mchepuko alishindwa kujielewa, kujua kwamba labda huyu mwanamke ambaye amepokea simu ni mke wake, na ninaona tu kwamba alitaka nikomeshe, yani kitu kama hicho inatokea zaidi sana kwa watu wengine.
ni nani?
Kwa hiyo ilipotokea hivyo, mimi nilikuja, ilikuwa ni shida sana ndani ya nyumba, kuulizwa maswali ambayo yasioisha, kiasi kwamba iliweka ndoa yangu katika mtazamo ambao haupo sawa, haupo sawa kulingana na jinsi ambavyo niko na mke wangu tumeshazaa. Kwa hicho kitu kilinifanya mimi kuharibika sana kisaikolojia. Sasa kila kukicha ninapojaribu kumbembeza mke wangu, kumwambia kabisa usawa ni hivi ni hivi ni hivi, anashindwa kuelewa. Sasa kuna baadhi ya vitu nilitumia akili hali ya juu kujua ni hii gasi nitulize vipi.
Naam, na kabla hujaendelea, ni baadhi gani ya vitu ambavyo uliona utavitumia ili kupunguza hiyo gasi hapo?
Ya, unajua mke kama mke bwana, unajua umeishi naye muda, unakuwa umeshajua kwamba mke wangu anapenda hichi, anapenda hichi, anapenda hichi, naweza kumletea hichi mke wangu, anaweza kujisikia, anaweza kujifeel good kulingana na mume wangu amenifanyia hichi kitu, basi ngoja niende kwenye reli.
Naam. Okay.
Basi mimi kuna vitu ambavyo nilifanya, niliingia shop, japokuwa nilikuwa sina hela, nilifanya mkopo kidogo, nikakopa hela kwa marafiki zangu kusudi ili ndoa yangu ipate kukaa vizuri. Niliingia shop kwenda kununua baadhi ya vitenge, viatu pamoja na minywele hiyo ya bandia bandia, kujua hapa wanawake ndio wanatakaga, kwa kuja kumuomba mke wangu msamaha kiasi kwamba niweze kutunza ile ghasia. Hata hivyo alielewa, ila nizidi kutumia watu wengine wa hali ya juu wenye hekima zaidi sana kuambia kwamba ilitokea hivi, ilitokea hivi. Nilifuata wazee nikawa nimewasimulia, ndio akaenda kuniombea msamaha, kwa sababu mke wangu ilikuwa iko rahisi sana kukubaliana na mimi kwa msamaha kufuatana na kitendo kile kilichotokeaga. Kwa hiyo nilitumia wazee fulani pamoja na hivyo vitu, wakaenda kuniombea msamaha. Hakika bila shaka nilikaa na mke wangu vizuri.
No.
Hicho kilinifanya mimi nikae na mke wangu vizuri.
Okay, na ghasia hiyo tuseme tukio hilo lilichukua muda gani mpaka akawa ameelewa?
Kweli unajua mioyo ya watu inatofautiana. Kama ya mwenzangu ilivyokuwa, ilichukua kitu kama karibuni cha wiki 3 hivi kuelekea mwezi.
Kwa maana ilikuwa ni shida, ilikuwa yani inaonekana kitu ambacho yeye alikuwa na kama vile na machale nacho fulani hivi. Sasa alikuwa hajapata uhakika. Sasa amepata uhakika, unategemea itakuwa vipi?
Hakika
Na kati alikuwa akiniulizia mimi nakataa.
ulikuwa unakataa.
Unaona, sasa ilipotokea hivyo sasa nikazidi kumjenga usugu kulingana na yale masuala baki niuliza mimi na shida kuyajibu vizuri, naingia tofauti. Sasa amekuja kuyaona live, sasa unafikiri itakuwa vipi? Ilichukua kitu karibuni cha wiki 3 kwenda mwezi mzima, mzee baba.
Na baadaye hapo kwenye hizo siku karibia wiki 3 kuelekea wiki mzima, je, humo ndani mlikuwa mnaishije? Je, ulikuwa unamsemesha kila akitoka nje au ukiona furaha ya nje labda ndio inaweza kuingiza ndani? Hai ilikuwa kwaje hapo kati?
Namshukuru mke wangu alikuwa anatumia busara kwa sababu ndio alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, ila hakutaka aoneshe utofauti wote kwa watu, kwa jamii inayotuzunguka kwamba labda ndani ya ndoa kuna vurugo fulani, ila bali ilikuwa ni yetu, tukiingia ndani tofauti.
Kuna kitu fulani ambacho inaendelea.
Akiwa nje na marafiki, mawifi, safi kabisa.
Amani amani kabisa.
Kiasi kwamba mimi nikisweti, nakaa nimechili naangalia, nikijaribu hata kumsemesha hivi nitoke nje kwa vipi.
Nitoke nje nimsemeshe kwa nje nini inakuwaje?
Kwa hiyo inakuwa tofauti. Akiingia ndani kabisa mambo yanakuwa tofauti. Kiasi kwamba hapo tuliishi hivyo utofauti kabisa, ni kiasi kwamba sometimes yeye analala chini, mimi nalala kitandani, au mimi naona tu bwana nilale chini, mimi yeye alale kitandani, mradi mambo yaende tu sawa.
Yaani mzungu wa nne.
Kiasi kwamba hiyo hali ilinifanya mimi kabisa kuwa na utofauti na ndoa yangu, nikakosa furaha kwa sababu ya mchepuko wa nje. Yeah.
Na wakati huo ule mchepuko baada ya kupata hiyo simu ulifanya nini kwa mchepuko wako ule ambaye alimpigia simu?
Unajua bwana, ndoa ni ndoa baba. Ndoa ni ndoa, mke ni tofauti na mchepuko. Mchepuko ni kwa sababu upite tu, ila mke ni mtu ambaye anakusongea ugali, anakupangia maji, anakufulia nguo, anafanya usafi, mahitaji yao unayapata.
Ni kweli. Yaani kila kitu ya mahitaji yote ambayo alikuwa anahitaji anayakizi kwa mahitaji yake.
Kwa hiyo mimi kuna hatua niliyoifanya baada ya kuona hiyo imegundulika. Nilifuata mchepuko na kumwambia kwamba nilikuwa nimesitisha lile swala. Nikamwambia kwamba tupotezeane kwanza kidogo, angalau mke wangu ili swala au sawa.
Sawa. Ila si kwamba imeenda kuisha.
Sio kwamba limeenda kuisha, ila mimi lengo langu kabisa ilikuwa kabisa tuachane, kwa sababu hauwezi kaenda kumwambia mtu ambaye mmependa naye, ulienda kumharibu kisaikolojia, ukaenda kumwambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe yaishi dunia dai, mzee baba.
Lakini alafu mkate
Nilienda kumwambia hivyo, na hiyo ndio ilikuwa mazima. Sikutaka ndoa yangu iharibike.
Okay. Na baada ya hapo wazee akaenda kuomba msamaha, mke wako ameridhia kabisa kama akakubalika. Kuna masharti gani ambayo alikuwekea?
Mke wangu cha kwanza aliniambia kwamba no password kwenye simu yangu. Yeah, hicho aliniambia kwanza, poa, nimekusamea. Unaona mzee baba, lakini no password.
No password.
Kwenye simu yako no password. Kwa nikitaji kushika simu yako kusio mipaka. Wewe shika simu yangu na mimi nishike simu yako.
Ya kwako.
Basi bwana, nilikuja kama ninavyokuambia, ndoa ni kitu kingine bwana. Mimi kuja kubaliana na mke wangu kwa sasa tumetoka kwenye vurugo mzee baba, utakataa tena hapo? Hapo lazima kidogo kwanza unyooke.
Hakuna.
Umeona hiyo kitu eh? Hapo kwanza lazima unyooke. Yaani hapo huwezi ukasema kwamba tena unakuwa mbishi. Yaani hapo hamna shida mama, hamna shida, simu hiyo hapo.
Yaani kila kitu kinakuwa ready, akisema tunakubaliana. Mama, tena hapo namuita mama tena.
Hamna shida mama, simu hiyo hapo. Hamna shida. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kabisa alichosema no password. Mimi niwe tayari kushika simu yake na yeye awe tayari kushika simu yako hapo. Tutakuwa tumeelewana. Mimi nilikuwa tu ni sina kipingamizi mama, hamna shida. Yeah, ilitokea hivyo.
Naam, na baada ya hapo kwenye vurugu zile, anajua yapo kabla kuona wazee, yapo maneno ambayo alikuwa anamwambia mke wako. Lakini alishindwa kuelewa. Na vipi kipindi ulikuwa unaendelea kumwambia?
Yeah.
Je, alikuwa anakujibuje? Unajua wanawake ndio hivyo tena.
Da, unajua mtu anapokuwa nini tayari umeshamtibua nyongo, sawa? Unajua aweza kaongea kitu ambacho ukakipenda, ila kwa sababu umefanya makosa lazima utakuwa kama vile unanyenyekea, ni kujua huyu mimi nimemkosea.
Umekujikuta na.
Kwa hiyo maneno haya anayoyatoa yupo sahihi, japokuwa mimi nitatumia wanaume sasa inakuwa ni unyanyasaji sasa. Kwa hiyo mimi kwani nikimwambia yeye anakuwa mkali, ikiwa nipo chini yeye anakuwa kwa juu. Umeelewa hiyo kitu? Sasa hiyo ilifanya tu mimi niendelee tu kubuni nini nitakachokifanya ili mimi na mke wangu tuwe sawa. Yeah.
Okay. Okay, na labda baada ya msamaha kupita, nafikiri mke wako alikupa masharti. No password.
Yeah.
Sasa wewe kama wewe, ile hali ya kuwa no password na ushazoea mchepuko nje, kwa ulijichukulia masharti gani kwanza peke yako? Discipline ambayo ulijichukulia ilikuwa ni ipi?
Unajua kitu kinapokuwa kwamba labda kilikuwa kinavurugika na kikija kujitengeneza vizuri, kwa hiyo kuna hatua moja ambazo unatakiwa uzifanye kukubaliana kwanza. Sawa, sio kwamba labda itakuwa no password mpaka whatever yani end time itakuwa tu ni password mpaka no.
Okay. Ni password kwa miaka yote.
Kwa hiyo unatakiwa usweti kwanza. Sawa, usikizie lile swala kusema kwamba tumetoka kwenye vurugo na mke wangu, ili hapa tusilete zingine pepo nyingine chafu, nitakiwa kwanza mimi niende kwanza hivi.
Ukubaliane hivyo.
Lakini ilitokea hatua mimi nikawa na maamuzi na simu yangu. Mimi mtoto wa kiume, yes, nijua tu hili swala sasa limeshaisha.
Kwa hapa natakiwa sasa mimi nifanye sana na ujembe wangu sasa, ukankadi wangu sasa.
Na ujumbe wako
Iliendelea tu vizuri, maisha kaenda fresh na nikawa na maamuzi katika simu yangu.
kwa tatizo yote ile ambayo kutokea tena. Okay, asante sana ndugu yangu, na labda la mwisho sasa, baada ya hapo unaweza ukawaambia nini? Maana wapo watu au vijana ambao hawana moyo kama wa kwako, na wapo vijana ambao hawaga wapendi kukushuka japokuwa wamefanya kosa wenyewe, kosa kama hilo. Wapo vijana ambao wanafikaga hatua ya kuwapiga wake zao. Sasa unaweza ukawaambia nini vijana wa aina hiyo?
Yeah, unajua vijana kama sisi vijana tunakuwa na ulka za tofauti. Kuna vijana wengine tabia za kitaani anazileta mpaka nyumbani.
Ni kweli.
Wapo vijana ambao wanakuwa wajisimamii, umeelewa? Na kijana yote ambao mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba anaweza kawa mitaani akawa anachanganya na wenzake, ila akawa yupo mtiifu mbele ya Mungu, umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa mtiifu mbele ya Mungu, kuna misingi fulani ambayo utaifanya kiumungu Mungu. Kwa hiyo mimi nisikaambia vijana ambao wanapokuwa hapo mitaani, tabia za mitaani chafu wanazileta mpaka nyumbani, ni vibaya sana, kwa sababu unapooa unategemea kesho utaitwa babu, na kama utaitwa babu kesho, sawa, kuna wajukuu pale watakuwepo.
Ni kweli.
Kwa hiyo wajukuu watakuangalia wewe. Kwa sasa sisi kama sisi vijana wa sasa tunakuwa tunauliza mababu zetu, babu, hivi hutaki kukaa vizuri na watu wengine au kwenye ndoa hutaki kukaa vizuri, unaweza kufanya nini? Sasa tutegemee kwamba na sisi wajukuu zetu sisi watatuuliza. Kwa sisi natakiwa tuwe na misingi mizuri zaidi sana. Kupiga mwanamke, unapoona umekosea, nyenyekea tu, mwombe mke wako msamaha, mke wangu naomba unisamehe. Umeelewa? Hapo ndoa itakuwa imekaa vizuri. Kwa yule mwenye mtazamo wa kukaa na ndoa kabisa, unapoona umemkosea mke wako, mwambie mke wangu 1 2 3 ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, mimi naomba tu nisamehe.
Okay.
Toa wepesi tu wa kuomba msamaha tunapokuwa tunakosea, itasaidia.
Asante sana. Ya msamaha sio kwamba unalipia, msamaha ni wa bure sana.
Yeah.
Kwa siku ya leo nimeshukuru sana kwa kipindi hichi. Tukutane wiki nyingine.
Asante.
Asante sana.